Tena taratibu. Taratibu. Ehe. Asante. One, two. Kamata. Asante sana DJ.
Basi wakati huu nisichukue muda mrefu, nimwombe bibi harusi pamoja na mpambe wake wachukue hatua kadhaa kuja huku mbele kanisani, wakati bwana harusi na mpambe wake wanabaki pale. Wawaje watakapofika kwenye nguzo ya katikati, ndipo bwana harusi ataenda kumpokea ili tuweze kuokoa muda wetu. Kwa hiyo niombe DJ atusaidie wimbo.
Walizoea kukuona ukihangaika, tena mioyo yao ikaburudika.
Amina, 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 amina. Niombe waweze kuketi na mkutano wa Bwana ni waombe radhi kwamba tumechelewa. Tulidhani tungeweza kuanza saa 6 kamili, alafu na saa 7 na dakika 40 tungemaliza. Sasa nikawa ninawaza sijui tuipindue hivi, badala ya kumaliza ndio tuanze. Si tunakubaliana watu wa Mungu? Maana tayari tumeshaipindua, inabidi tuifuate. Kwa hiyo nitawaomba tutaenda vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Maana tumetoka ili tuje tuone, tuwe mashahidi, tushuhudie jambo hili likifanyika nyumbani mwa Bwana. Sasa sidhani kama kutakuwa na mtu ana haraka sana wakati amechelewa. Jamani, hebu mshangilieni Bwana kwa makofi. Wakati mwingine ukiwa kwenye matukio hayo unaweza kuona kuna watu wengine wanapata tabu. Wanaanza kupata wivu. Sasa utafanyaje? Samueli amepata nafasi. Na ndio ulikuwa mpango wa Mungu juu ya maisha yake. Kwa hiyo sasa niombe ninyi vijana ambao mlikuwa mnatumatuma message mwache. Mmechelewa. Kwa hiyo hii ni zamu ya Samueli na ni mali ya Samueli. Na mimi nataka nimalizie kwa kusema machache yaliyoko hapa. Haleluya. Amina. Niombe sasa wapige magoti na niombe wachungaji, watumishi wa Mungu walioko hapa wafike hapa tuweze kuomba baraka juu yao. Wachungaji wote, watumishi wa Mungu, tufike hapa. Kama wapo wachungaji hapa, ni wakati mzuri sasa wa kuomba baraka juu ya Samueli pamoja na Gift.
Asubuhi linavyochomoza likisindikizwa na sauti nzuri za ndege, miale iliyojaa vitamini viletavyo afya, ndivyo umekuja maishani mwangu.
Kama jua la asubuhi linavyochomoza likisindikizwa na sauti nzuri za ndege, miale ilojawa vitamini viletavyo afya, ndivyo umekuja maishani mwangu.
Yesu awe kiongozi wetu mchana na usiku, siku zote hata milele. Yesu awe kiongozi wetu mchana na usiku, siku zote hata milele.
Yesu awe kiongozi wetu.
Tenda miujiza, amebeba majibu, napokea muujiza, ninamfurahia mtenda miujiza, amebeba majibu, yeah. Napokea muujiza wangu leo, ninamfurahia Yesu we. Napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu, napokea majibu leo kutoka kwa Yesu. Napokea majibu, napokea kwa imani, napokea leo, napokea majibu, napokea majibu, napokea. Nacheza cheza kidoe, nacheza kidoe, nacheza kidoge, nacheza kidoe, nacheza kido, nacheza kido, nacheza kidoe, na kidoe, kidoe, ina.
Una ujumbe wote kwa vijana waliofunga ndoa leo? Wape ujumbe vijana ambao wameingia kwenye ndoa leo, salamu za pongezi na ushauri wowote kama mama.
Nawapongeza sana waliofunga ndoa siku ya leo, na vijana wetu ambao bado hawajaolewa wajitahidi nao watuheshimishe kama huyu mwingine alivyotufanyia.
Ndio. Okay. Kwa hiyo una ujumbe mwingine wote kwa labda vijana wa kiume, wa kike?
Mimi ushauri wangu nawaambia kwamba wamtegemee Mungu. Mungu anaweza kukuchagulia ukapata mwanamke aliye bora kutoka kwa Mungu.
Ndio. Tunakushukuru sana kwa ujumbe mzuri.
Namtakia maisha mema, Mungu awajalie katika ndoa yao.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa ujumbe mzuri. Bado maana wamekuwa wakikurupuka mara nyingi. Una ujumbe wote?
Ambao hawajafunga ndoa? Labda muda wao haujafika, lakini mi najua muda ukifika watafunga ndoa, maana ni jambo jema.
Kuna vijana wamekuwa wakisingizia kipato na nini, wewe unawashaurije?
Hapana, kipato mnatafuta mkiwa wawili.
Kwa hiyo waingie kwenye ndoa bila hata kipato.
Unaweza ukasubiri kipato kikachelewa ukajiingiza kwenye majaribu mengine.
Tunakushukuru sana kwa ushauri wako, umewafikia.
Amina.
Kuwashukuru kwanza sana vijana ambao wanajitoa kwa swala la kuweza kuamua kujenga mji, kutengeneza maisha wakiwa wawili. Na siku zote nafahamu hamna maisha ya mwanaume bila mwanamke na hamna maisha ya mwanamke bila mwanaume.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo jema alilolifanya ndugu yangu na ndugu yetu Samuel kufanya jambo hili la kuweza kutafuta mke na kuoa. Ni ukamilifu wake umefika hapo baada ya kuoa, na mambo mengine anayoyatafuta yataweza kukamilika. Hauwezi kupata mali zikakaa zikatulia kama hujaoa. Kwa hiyo mimi namuasa na waasa na wale ambao bado hawajaoa waweze kujitahidi kuweza kutafuta wake, kutafuta wachumba waweze kuoa. Kwa sababu kuoa sio mpaka kuwa na pesa.
Okay.
Unaweza ukapata mke, ukapata mchumba, ukaenda kanisani, ukamwomba mchungaji, naomba tubarikie tuweze kufunga ndoa yetu.
Okay.
Mnatoka pale na watu wawili watatu, unaenda unapata soda mbili tatu, watu wakanywa, wakamaliza, wakakushukuru, na wewe ukawa umefurahi, na harusi yako ikawa iko vizuri na ikawa ikadumu, ikawa imara kuliko hata ndoa za watu waliotumia mamilioni na mamilioni, na ukakuta mafanikio makubwa ndani ya ndoa yako.
Kwa hiyo unawaasa kusema kwamba sio lazima wawe na fedha nyingi.
Kwa hiyo nawaasa, kuoa sio pesa. Kuoa ni maandalizi yako ya moyo wako kuwa kwa kipindi hicho sasa nimefikia wakati wa kuoa.
Ndio.
Sio mpaka upate pesa ndio uweze kuoa. Unaweza ukapata pesa wakati umezipata lakini ukashindwa kuoa. Kwa hiyo ili uweze kukamilika lazima uoe, lazima uolewe.
Okay. Tunakushukuru sana kwa ushauri wako mzuri, bila shaka umewafikia.
Amina, amina.
Asante.